Kabisa wewe, roho yako, nafsi yako na mwili wako. Sawa? Kwa wakati Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, maana yake alikuwa anasema hivi, tufanye Makunja. Makunja ni nani? Makunja ni roho. Sawa? Bwana asifiwe. Makunja ni roho, ana nafsi. Sawa? Anaishi katika mwili. Si sawa watu wa Mungu? Nimesema ashumu kama hawa watatu waoni, niko peke yangu. Kwa mimi ninayezungumza, mimi ni roho. Nina nafsi, ninaishi katika mwili. Nikitokea hivi unaona mwili wangu, roho yangu ioni, nafsi yangu ioni. Sawa? Lakini roho yangu siku ikitoka, watu wanasema fulani amefanya nini? Ametutoka. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Mimi sio mwili, mimi sio nafsi, mimi ni roho. Wewe sio mwili, wewe sio nafsi, wewe ni roho. Sawa? Kwa kama ndivyo sasa ninaweka hawa watu watatu, watu wa Mungu hapa kujielezea. Sawa? Kujifunua. Yaani nataka nichukue roho yangu niweke pembeni, nafsi yangu niweke pembeni, alafu mwili wangu uweke pembeni. Ndicho nilichokifanya hapa. Katika practical hii haipo hii. Kwa sababu siku kikitoka kimoja sipo tena. Si sawa watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa mimi ni roho. Nina nafsi, ninaishi katika mwili. Sasa angalia Wagalatia 5:19 tumesoma, anasema hivi, matendo ya mwili ni dhahiri. Sawa? Huu ni mwili wangu. Huyu sio Adamu peke yake huyu. Huu ni mwili wangu mimi hapa. Sawa? Matendo ya mwili ni dhahiri, lakini tunda la Roho. Kwa hiyo angalia, ninapokuwa natembea peke yangu, mwili wangu una vitu unataka na roho yangu na vitu inataka. Mimi peke yangu. Sawa? Yaani sio baina ya mimi na mtu fulani. Ni mimi tu, ni mimi tu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kichwa cha somo ni utakatifu na Roho Mtakatifu. Sawa? Kwa hiyo roho yangu hii hapa inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, utu wema, uvumilivu. Hivi hii ndio inataka. Matendo ya mwili. Sawa? Vurugu. Si hapa kutajwa vurugu pale. Pametajwa anayefanana nayo, sawa? Ndio maana nimesema vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu mwili nao una matakwa yake binafsi. Sasa hii nafsi yenyewe ni kiunganishi. Sawa? Hii roho inapokea vitu vya rohoni. Mwili unapokea vitu vya mwilini. Sasa vinawasilianaje sasa hivi? Hivi yani ili tuje tulete ushirika hapa katikati. Lazima paje kuwe na kiunganishi. Huyu hii nafsi isikie kutoka huko. Alafu pia isikie kutoka huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usisahau kichwa cha somo. Amen. Utakatifu na Roho. Bwana asifiwe. Sasa tunaanza. Tayari cha kwanza Wagalatia 5 ukianzia mstari wa 16 anasema hivi, basi nasema enendeni kwa Roho wala mtatimiza tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho inashindana na mwili, kwa sababu hizi mbili zimepingana, wala hamwezi kufanya mnayotaka. Wagalatia 5:16 na kuendelea. Sio sawa tu Mungu? Kwa hiyo shauku ya mwili inashindana na shauku ya roho. Roho inashindana na mwili. Alafu katika kuokoka kwangu, katika kuokoka kwako, kilichookoka ni roho. Tumesema hili zoezi la kuhamishwa linafanyika katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio maana tunapokuombea sala ya toba, ulikuwa mfupi, haugeuki kuwa mrefu. Jamani, imewahi kutokea? Si watu wangekuwa wanaogopa kuokoka. Yaani niende pale ili wakisema amen tayari nakuwa mfupi. Nilikuwa mrefu nakuwa mfupi. Nilikuwa mwembamba nakuwa mnene. Mimi sitaki hayo mambo.
Anaombewa sala ya toba, anatoka vile vile kama alivyoombewa. Lakini katika ulimwengu wa roho, hii roho imetolewa gizani, imehamishiwa nuruni. Sawa? Lakini wakati roho inatolewa gizani, inahamishiwa nuruni, bado huu mwili hauokokaji, hautaokoka mpaka siku ya kubadilishwa. Wakati wa mwisho, parapanda mwisho utakapopigwa. Paulo anatuandikia anasema hivi, wakati wa parapanda mwisho, kufumba na kufumbua. Maana sharti huu haribika uvae kuto kuharibika. Yaani huu mwili utakuwa transformed siku moja, siku ya unyakuo. Kabla ya unyakuo, baba askofu anaweza akazini, mama askofu anaweza akazini, baba mchungaji anaweza akasema uongo bado. Sawa sawa. Kwa nini? Ni matendo ya mwili. Na baba askofu naye amevaa mwili, na mama askofu naye amevaa nini? Mwili. Sawa sawa. Hauneni kwa lugha alafu unavua mwili. Umeelewa? Sababu kuna watu wanapoteza utakatifu kirahisi. Mimi kwa kuokoka huko kote naanzaje kuzini? Naanzaje kuzini? Yaani kunena kote kwa hivi tunavyoongea, tumetoka kanisani pale, tumeanza kunena saa 3. Sasa hivi saa ngapi? Saa 12. Masaa 9. Yaani alivyonena akazamia hiyo hiyo, alikuwa mbinguni. Unaweza ukakaa mbinguni ukatoka ukaja ukazini hapa duniani. Ukisema unarudi tena sasa urudi kule mbinguni. Unarudi wapi? Kuzimu sasa. Si unaelewa? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwanza sasa najua hivi, kinachotaka roho na kinachotaka mwili ni vitu viwili tofauti. Vimepingana hivi, vimekinzana. Na kama vimekinzana, inatupa nafasi ya kusema lazima tujifunze tunawezaje tukawa takatifu. Baada ya kuwa roho imehamishwa, tunawezaje kuhakikisha ibaki huko huko ilikohamishiwa, isije ikarudi? Kwa sababu tusipokaa sawa itarudi gizani. Na sehemu kubwa ya watu waliokoka walisharudi gizani hivi tunavyozungumza leo. Sawa? Wanaenda kanisani, wanaimba kwaya, wanachunga makanisa, wanaomba, lakini walishamia tayari wapi? Gizani. Si sawa? Bwana asifiwe. Unajua kama ukihamia gizani, unajua ambayo unayashika ni taratibu na kanuni za dhehebu lenu. Unajua mimi niko wapi? Niko gizani. Hicho unachoshika kwenye Biblia hakimo, hakijaandikwa kwenye Biblia, ila unasema kanisani kwetu imeruhusiwa, hii kanisani kwetu imezuiliwa. Yaani unavyoacha ni vilivyozuiliwa kanisani kwenu, unavyofanya ni vilivyoruhusiwa kanisani kwenu. Unajua mimi siko nuruni tayari, mimi niko kwenye kanisa letu, siko wapi? Nuruni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nafundisha sasa utakatifu. Kwa sababu inakuja kesi ya kwanza, kesi namba 1 inakuja. Roho yangu inapokea vitu kutoka rohoni. Sikia, kuna ajali itatokea. Leo ni tarehe 13. Jumatano kutakuwa na ajali itatokea. Sawa? Kwa ingia kwenye maombi ya kufunga na kusali ili uzuie ajali. Hizo taarifa inapokea roho yangu. Sawa? Kwa ghafla unaota ndoto, unaona maono, unasikia sauti ndani. Chanzo cha hiyo taarifa ni roho yangu. Roho yangu ikipokea taarifa inaiambia nafsi, nafsi. Sasa umemwona nafsi? Nafsi hii huyu alipopata taarifa, roho huyu, nenda kamwambie mwili tuwe na maombi ya kufunga na kusali kwa siku 3 kavu, tusile wala tusinywe, kwa sababu pana ajali itatokea. Sawa? Kuna ajali itatokea. Kwa inabidi tufunge na kusali kuzuia ile ajali.
Amesema nikuletee taarifa. Mwili unajibu, nenda kamwambie roho, tunakaribia kipindi cha mitihani, sisi ni wanafunzi. Sasa hivi unaambiwa wanajiandaa na mitihani. Sawa? Kwa hiyo watafunga baada ya kumaliza nini? Mitihani. Nenda kamwambie mwili hivi, je, akipata ajali atafanyaje mtihani? Je, unaambiwa hivi, ukipata ajali utafanyafanyaje mitihani? Sawa? Nenda kamwambie roho hivi, hiyo ajali haitatokea kwa jina la Yesu. Umeambiwa hivi, ajali haitatokea kwa jina la Yesu. Ili isitokee kwa jina la Yesu unatakiwa ufunge, uzuie. Nenda kamwambie mwili. Ili umeambiwa ili isitokee inabidi ufunge ili uzuie. Naambia nenda kamwambie roho nilifunga mwezi uliopita. Umeambiwa hivi, alifunga mwezi uliopita. Nenda kafunge, nenda kamwambie afunge tena ili awe salama. Umeambiwa ufunge tena ili uwe salama. Sasa mwili unaiuliza nafsi, kwani wewe nafsi unaonaje? Baada ya hii mizunguko iliyofanyika hapa, umeona kilichoendelea? Kwani wewe nafsi unaonaje? Hii nafsi, watu wa Mungu, inatengenezwa na vitu vitatu. Inatengenezwa na nia, utashi na matakwa. Kwa hiyo nafsi nayo ina nia ya kula. Mnasema amen. Bwana asifiwe. Yaani mizunguko yote hii nafsi nayo inatamani ifanye nini? Ile. Kwa hiyo sasa wanaanza kujadiliana, wamemwacha roho kule. Kwani wewe unaonaje? Mimi naona tungekula tu. Huu ni mjadala baina ya mwili na nafsi. Sasa kama ndivyo tumekubaliana, achana naye yule roho. Kwa hiyo wanakula. Nafsi anabaki hapo, wamekula. Walivyokula, Jumatano ajali inatokea. Umeona? Wameacha kuzuia. Jumatano ajali inafanya nini? Inatokea. Ikitokea ajali, anayewajibika ni nani? Roho. Kwa sababu mimi sio mwili, mimi sio nafsi. Mimi ni nani? Ni roho. Kinachokubaliana baina ya hawa wawili kikitendeka, hawa jamaa hawahusiki. Yaani hawa wao wamepatana tu, sisi tupige. Si ametokea? Tupige. Wakimaliza kupiga, anayeandikiwa dhambi ni huyu. Huyu ndo mtu mwenyewe huyu. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Narudia. Dhambi. Sawa? Sasa ile ya kufunga ile haijawa dhambi vizuri. Sawa? Hapa katikati. Tunaanzia tena. Sasa hivi zamu yetu inaanzia hapa. Sawa? Jamani, nani ana shilingi 10,000? Bariki sana. Nitakurudishia. Sawa. Kwani post. 17, so tuanze hapo. 6:17. Oh, 3. Wakorinto wa pili 3:17.
Wakorintho 3:17 anasema, basi Bwana ndiye Roho,
Ndio.
walakini alipo Roho Bwana hapo ndipo penye uhuru.
Hapo sio. Haya, Wakorinto wa pili 6:17.
Wakorintho wa pili 6:17 anasema, sio yenyewe
Sio yenyewe 19.
19
6. Wakorinto wa kwanza 6:19.
Wakorintho wa kwanza 6:10
18, 19.
na Bwana ni roho moja naye.
Haya, sasa nataka tuunganishe maandiko mawili. Amesema basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Tumesoma pale? Basi Bwana ndiye Roho, ilikuwa ni Wakorinto wa pili 3:17. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Kwa hiyo Bwana ni nani? Ni Roho. Sawa? Haya, Wakorinto wa kwanza 6:17 tumesoma. Anasema yeye aliyeungwa na Bwana amekuwa roho moja naye. Maana aliyeungwa na Roho Mtakatifu sasa. Sababu kule tumetoka kusema basi Bwana ndiye Roho. Kwa hiyo sasa aliyeungwa na Roho Mtakatifu amekuwa roho moja na Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anapokuja kwangu, anakuja anachukua roho yangu. Roho yangu inapotelea ndani ya Roho Mtakatifu.
Ndio maana ile Wagalatia 5:22 ukisoma, lakini tunda la Roho sio roho ya mwanadamu, ile ni roho ya Roho Mtakatifu. Inaanza R kwa herufi kubwa. Kwa nini nasema Roho Mtakatifu? Kwa sababu Roho Mtakatifu alipokuja ndani yangu, roho yangu imepotelea ndani ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hii roho yangu ikishamezwa ndani ya Roho Mtakatifu, maana yake nimeongeza uwezo wa kupokea kutoka rohoni. Sawa? Nimeongeza uwezo wa kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Hicho ni sawa, hicho sio sawa, huko nenda, huko usiende, hicho fanya, hicho usifanye. Huo uwezo unaongezeka Roho Mtakatifu anapoimeza roho yangu. Kama Roho Mtakatifu hajachukua roho yangu, mimi ni mwanadamu tu wa kawaida. Nitachanganya tu hivi vitu. Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Sitapokea kutoka mbinguni, nitapokea kutoka kwa mchungaji wangu anayenichunga. Sitapokea kutoka mbinguni, nitapokea maelekezo ya vikao vilivyokaliwa vikaazimia. Umeelewa? Unapoona mtu anasema kanisa letu limeruhusu, maana yake ni nini? Hana uwezo wa kupokea kutoka rohoni, anapokea kutoka kanisani kwao. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Mnanielewa ninachowafundisha hapa?
Amen.
Yesu asifiwe. Kwa tayari Roho Mtakatifu akichukua roho yangu, ndio maana nafundisha utakatifu na Roho Mtakatifu. Hapana namna, hapana uwezekano wa mtu kuwa mtakatifu bila Roho Mtakatifu. Hapana uwezekano. Kwa sababu akikosekana Roho Mtakatifu, watu wanakuwa wanadini tu, ila ni wanadini wako Pentekoste. Sio sawa? Bwana asifiwe. Wakati huo wa Pentekoste kuna watu fulani wanaona wanadini kule, lakini wao wenyewe ni wa Pentekoste, ni wanadini wako Pentekoste. Si sawa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa angalau sasa unaanza kuona cha kwanza, ili niwe mtakatifu lazima nafsi yangu iungane na roho yangu. Lakini roho yangu, wakati nafsi zinaungana, lazima roho yangu ina uwezo mkubwa wa kupokea kutoka kwenye kiti cha enzi. Inaweza nikawa natembea njiani, yani ghafla tu ninapata hisia kali, simama. Sawa? Yaani napata hisia kali, simama. Na ninasimama kana kwamba hivi miguu imepata breki. Yaani ninaposimama hivi sijasikia sauti. Ninasimama ghafla nyoka anapita. Sio sawa? Bwana asifiwe. Nataka kusafiri kesho niende Dar es Salaam. Alafu pana ajali kesho. Na mimi napata ajali. Lile gari ambalo nitapata siti, Roho Mtakatifu kwa sababu anaona katika roho, ananichelewesha chelewesha. Sawa? Naenda nimesahau simu. Nimesahau simu. Narudia simu. Ninaporudia simu ndo lile gari linaondoka Iyunga. Sawa? Ile bajaji ndo inafanya nini? Inaondoka. Sababu ile bajaji inayopanda ndo ambayo ingepata nini? Ingepata ajali pale. Huo uwezo hii roho yangu inaupata inapounganika na Roho Mtakatifu. Sawa? Yale mazingira ya kusema hivi, huyo dada utazini naye. Sawa? Huyo kaka utazini naye. Yaani unapata huo uwezo wa kujua kabla hajakutongoza. Naeleweka please. Bwana asifiwe. Watu wakikosa ule uwezo ndio mtu anapewa ujauzito, alafu nikimkalisha kama baba mchungaji ananiambia bahati mbaya. Unaelewa tafsiri ya bahati mbaya? Yaani amepata ujauzito lakini ananiambia nini?
Bahati mbaya.
Ujauzito pia. Bahati mbaya. Kila siku nafundisha vijana wangu nasema yani ni kama nini? Yaani ulikuwa unapita barabarani alafu jamaa akasema anakurushia ujauzito, sio? Sio ni bahati mbaya, sio? Ndio inakuwaga hivyo. Panahusishaga watu kwenda kujificha na kufungua vifungo vya nini? Vya makoti, mnajua? Panahusisha watu kutafuta sehemu ya kujificha. Bahati mbaya mnatafuta sehemu ya kujifichia ili mpate bahati mbaya. Watu wa Mungu, bahati mbaya, yani jamaa anafunga safari aenda Tunduma kutafuta bahati mbaya.
Vipi mtumishi? Nenda Tunduma mara moja utafuta bahati mbaya. Anatoka kwa miguu, anaenda Ituta pale, anapanda gari, yani anafika pale, anasubiri stendi, alijaja la kwenda Tunduma. Mtumishi unaenda wapi? Tunduma mara moja. Kuna nini? Naenda kutafuta bahati mbaya mara moja pale. Si ndio hivyo? Anafika Tunduma, anaangalia kulia na kushoto. Usije wakaniona wanaenda kutafuta bahati mbaya sasa. Hakuna anayemfahamu. Anaingia guest. Anaenda kutafuta bahati mbaya. Naomba chumba ambacho kimejificha vizuri. Kwa nini nataka kutafuta bahati mbaya? Sio tafsiri yake. Anaingia kule, anavua nguo zote, anatafuta bahati nini?
Bahati mbaya.
Sio bahati mbaya. Sawa? Shida ni nini? Akikosekana Roho Mtakatifu, uwezo wa kumsoma mtu na kujua huyu kaka atanitongoza kabla hajakutongoza. Huo uwezo unakosa ukikosa Roho Mtakatifu. Sawa? Huyu dada huku tunakoelekea mambo hayatakwenda vizuri. Sawa? Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akishaimeza roho ya huyu, tayari ile sensitivity inaongezeka. Uwezo wa kujua ninakoelekea nitatenda dhambi. Kabla hujatenda dhambi unajua. Sawa? Hapa nilipokaa nikiendelea kukaa hapa nitakwazika. Kabla hujakwazika unaondoka. Sawa? Huyu rafiki nikienda naye anakonipeleka sio sehemu salama.